Dini ni kama dawa ya kulevya inayopumbaza maskini. Kuna kitu cha ajabu sana ambacho watu huchanganya katika mafanikio na dini kwa ujumla. Hii imekuwa ni utamaduni sasa kwa watu wengi. Lakini usisahau kusubscribe na kushare video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza na mwanafamilia kusikia sauti hizi za mila kila wiki. Langu jina ni Amosi Fabiani. Ukisikia kwamba watu wote ni sawa, basi ni katika suala zima la imani. Nilichokibaini ni kwamba mambo ya imani hayana bingwa. Hapo awe mzungu, awe Mwafrika, Mchina, Msomali, Muhindi, Mwarabu na wengine wote hujikanganya na kuchanganyikiwa. Dini haina msomi wala asiyesoma, wote hujikoa na kuanguka katika mambo yale yale. Ndiyo maana Yesu akasema, siri za mbinguni wamefichwa wale wenye hekima na akili, wakafunuliwa watoto wachanga. Soma Mathayo 11 aya 25. Tunapozungumzia katika swala zima la dini, lakini pia uchumi, hapa watu changanyikiwa sana. Wapo wanaoshangaa, wapo wanaitumia kama kitega uchumi, wapo waliopotoka kiuchumi kwa sababu ya dini, wengine wamechanganyikiwa kiuchumi kwa sababu ya dini, na wengine wametajirika kwa sababu hiyo hiyo ya dini. Katika hili sina tatizo kubwa na ndugu zetu Waislamu, kwani wao wameshachangamka na wameishika falsafa ya kazi na swala, hali iliyofanya katika kufanikiwa sana kibiashara. Kila wanapokutana wahamasishana kwa ajili ya ibada, kuhimizana kufanya kazi. Kwa kweli Waislamu wanazingatia sana mafundisho hayo ya dini, wako vizuri kiuchumi. Tatizo kubwa lipo upande wa Wakristo. Inashangaza sana kwamba beba nuru anaishi gizani. Hili ni tatizo la kujitakia ambalo Biblia imelibainisha katika Luka 16 mstari wa 8. Kwa kuwa wana wa nuru huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Inasikitisha. Tatizo sio dini, bali tatizo huwa kwa kila mtu binafsi, na mara zote huanzia pale mtu anapobeba Biblia kama jarida la falsafa la burudani fulani. Ikiwa imeandikwa neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wakati wewe unaibeba Biblia kama mzigo, wengine inajenga maisha yao. Ukifuatilia washairi bora duniani, utaambiwa wanasoma sana Biblia, kujifunza namna bora ya utunzi wa mashairi. Wanasayansi pia hufanya utafiti na uvumbuzi kutoka katika maandiko ya Biblia. Hali kadhalika kwa wanafalsafa, kwani wao ndio wanaochanganyikiwa na hoja za Biblia. Kumiliki Biblia umemiliki elimu yote, ila kumiliki Biblia ni jambo moja, lakini kuisoma pia na kuielewa ni jambo lingine. Tabia za makabila, mataifa na tabaka mbalimbali zilizoandikwa kwenye Biblia wakati ule ziliwakilisha tabia zilizopo sasa miongoni mwetu. Kinachoikumba dunia ya sasa ni ongezeko kubwa la Wagalatia waliotajwa katika Wagalatia 3 mstari wa kwanza ya kwamba hawana akili tena wamelogwa. Inafahamika kwamba kitu chochote kikiweka mahala kisipostahili huonekana kuwa ni uchafu. Mfano, cyanide au zebaki, kemikali za kusafisha dhahabu, ukiziweka kwenye vyombo vya kulia chakula, moja kwa moja huo ni uchafu. Ndivyo inavyokuwa katika usomaji wa Biblia. Unapotumia andiko fulani kwa namna isiyopaswa, unachafua akili yako au akili ya yule unayemfundisha. Vituko vyote tunavyoshuhudia kama watu kulishwa nyasi, kunyweshwa mikojo ya maskofu, mara watu kulishwa nyama za nguruwe aliyeoza na mengine lukuki, kinyume na matakwa halisi ya Biblia, kutokana na mchanganyiko unaosababishwa na uzembe wa kusoma, uelewa mdogo na kudanganywa. Vijana, msichague kazi. Yafaa vijana waongozwe kuiona heshima halisi ya kazi. Mtu yoyote kati yetu asionee kazi haya, hata iwe ndogo au ya kutumia nguvu kiasi gani. Kijana, usichokijua ni kwamba misingi ya uchumi pia imefafanuliwa sana kwenye Biblia, kiasi kwamba hata yule ambaye hajawahi kuingia kwenye darasa la uchumi anaweza kuwa mchumi bora kwa kuongozwa na Biblia tu. Hivyo soma Biblia hata kama una mpango kwenda mbinguni. Kijana, wote wanaofanya kazi nzuri, iwe ni kazi ya kichwa au mikono, nao waifanyayo wakiwa waume au wanawake, ni watenda kazi, na wote iwe ni katika kufua nguo au kuosha vyombo vya jikoni, wanatimiza wajibu wao na kuitukuza dini yao kwa kiasi kinacholingana na barabara wanapohudhuria katika mikutano. Kazi ya juhudi Ni kazi za kutumia mikono, kazi ambazo watu hasa vijana huziona kuwa ni za kitumwa, ni kama vile kulima, kufyatua matofali, kubeba zege na kadhalika.